Tujifunze, lakini tumeona ni vyema tusogeze wigo wa redio, na tutaendelea kuomba mialiko au tukialikwa, kwa sababu kipindi kimoja gharama zake ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi sana, na sidhani kama kuna mtu anaweza akamudu hilo, kwa sababu watu wengi kipato chao sio rafiki. Kuna baadhi wanaweza, siwezi kuwazungumzia, lakini sisi tumeona bado katika swala hilo, ila wakati ukifika tunaweza tukakubaliana na TV husika ili tuone kila wiki au kila mwezi tutakuwa tunatoa ufafanuzi wa maswali yanayoulizwa na wadau mbalimbali kupitia chombo husika. Lakini tambua, nchi zetu za Afrika, si kwa nia mbaya, mimi naamini unapoenda kumwomba mtu, inawezekana anacho cha kukupa, inawezekana akawa hana cha kukupa. Lakini tuchukulie hana cha kukupa, maana yake inabidi utumie maarifa yako uliokuwa nayo wakati ule, kuyatumia maarifa hayo ili uweze kujinasua kutokana na ile shida uliokuwa nayo katika safari yako ya maisha. Lakini ukiwa unategemea na kuamini njia bora ni kuendelea kuomba, kuendelea kukopa, ni mtazamo wako. Lakini unatakiwa kujiuliza, huyu ninayemuomba, huyu ninayemkopa, amewezaje kufikia hapa alipo leo, na mimi naamua kutoka kwangu naenda kwake kumuomba au kumkopa? Kwa hiyo atakayetunyima au atakayepanga kutunyima na kuturudisha nyumbani hajakosea. Hajakosea. Anataka tujijenge vyema ili tuweze kujinasua na tuondokane na changamoto tulizokuwa nazo kupitia maarifa yetu. Kwa hiyo tusimchukie mtu ambaye anasema rudi nyumbani kwenu, au rudi kwenu, au mimi sintokukopa au sintokusaidia. Hapana. Mchukue kama mtu anayekupa msukumo wa wewe kutumia maarifa yako, taaluma yako, ili uweze kujinasua kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine ambayo ipo katika safari ya maisha. Kwa hiyo ushauri wangu, tusiwalaumu wanaotufukuza, tusiwalaumu wanaotunyima vya kwao. Hapana, wamefanya jitihada kubwa hadi wao kuwa nacho. Ni wajibu wetu na sisi tufanye jitihada kubwa na sisi tuwe nacho. Itatusaidia zaidi kuliko kumchukia mtu ambaye tunapenda kwenda kumwambia tusaidie dawa, tusaidie hela, tunataka kujenga choo. Akitukatalia itakuwa ni jambo jema. Huenda kutumia kutukatalia huko tunaweza kujijenga vyema na tukasimama imara katika safari ya maisha yetu. Kwa hiyo nimependa kulizungumza hili kabla sijaendelea mbele zaidi. Nukta nyingine ambayo ningependa kuizungumzia leo ni swala la utafiti. Tafiti maana yake ni kutafuta. Kutafuta kuna njia tofauti tofauti. Tuchukulie kutafuta kwa wafanyabiashara. Kuna mfanyabiashara anauza unga wa sembe, kuna mfanyabiashara anauza unga wa mtama, kuna mtu anauza mahindi, kuna mtu analima, kuna mtu anafanya uvuvi, kuna mtu anauza nguo kutoka China, kuna mtu anauza nguo kutoka Uturuki, kuna mtu anauza magari. Yote haya ni utafutaji. Kwa hiyo kutafuta hakuishi mpaka pale mwisho wa maisha yako, ndo kikomo cha kutafuta, au umepata jambo linalokufanya usiweze kutafuta. Aidha mwanao au rafiki yako au ndugu yako anaweza akachukua pale ulipoishia, yeye akaendeleza. Ndiyo maana leo ukitizama huyu kunguru, ukisoma historia ya kunguru ni pana sana, tokea yani kunguru ni nini, imekuwaje kuwa kunguru. Lakini leo baadhi ya watu wanaofikiri wameweza kutengeneza bomu la kunguru. Kunguru ni silaha anayotumika kwa mitazamo ya wenzetu, lakini wenzetu wametengeneza mbwa wa bandia ambao ni silaha inayotumika Kushambulia.